بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita adhkaru tashahud, tukataja na kusoma maana ya attahiyatu. Leo biidhnillah taala tutaanza kuanzia alipotaja hadithi ya salatu al-ibrahimiyya, kumswalia Mtume sallam katika tashahud. Qala حفظه الله: ثم إن المسلم يشرع له بعد التشهد أن يصلي على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بالصلاة الإبراهيمية الثابتة عنه صلى الله عليه وسلم، وقد ورد فيها غير حديث منها وما ذكر الحديث. Sema kisha baada Muislamu kusoma tashahud, kile kinachofuata ni kuwa atakikana amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na swala anayomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yajulikana kama as-salatu al-ibrahimiyya, kwa sababu ndani yake ametajwa Mtume wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hii sala imethubutu kutoka kwa Mtume sallam na imekuja katika riwaya kadhaa. Na jana nilitaja kuwa Al-Allamah Al-Albani rahimahullahu ta'ala alitaja katika kitabu chake Sifat Salah zile sigha zote zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam za namna ya kumswalia Mtume sallam katika swala. Hapa atataja mbili, ingawa ziko sigha zaidi ya hizi. Ukirejelea katika Sifat Salah utaziona. قال منها ما رواه البخاري ومسلم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: لقيني كعب بن عجرة رضي الله عنه فقال. الرحمن بن أبي ليلى سمع لكتانا ميم كعب بن عجرة ambaye ni sahaba radhiallahu anhu, akaniambia: ala uhdi laka hadiyatan sami'tuha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, je, ni siku zawadi niliyoisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala faqultu bala, kubali nipe hiyo zawadi. Faahdiha li. Faqala سألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا: يا رسول الله، كيف الصلاة عليكم أهل البيت؟ يا رسول الله، vipi kuwaswalia nyinyi, bimaana kuwaombea watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah qad allamana kayfa nusallimu, Allah subhanahu wa ta'ala ashatufundisha namna gani kukusalimia wewe. Je, kukusalia tukusalie vipi? Hii ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa haya yote ambayo tunayaona leo katika bid'a yapo, angeliwafundisha hapa.
Hapa wauliza kaifia, namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukuswalie vipi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza, qala qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni sigha katika sigha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba wake namna ya kumsalia. وفي الصحيحين أيضا من حديث أبي حميد الساعدي رضي الله عنه أنهم قالوا يا رسول الله كيف نصلي عليك؟ صحابة walimuuliza Mtume sallam, tukusalie vipi? Namna gani tukusalie? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akawaambia, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii pia ni sigha. Naam. Sikusikii? Kama naam, kama sallaita ala ali Ibrahim. قولوا اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صلى على إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم جزاك الله خيرا إنك حميد مجيد. Hii sigha katika sigha ambazo pia Mtume sallam amefundisha, na kuna nyingine ambazo zimethubutu, ukirejea katika sifa sala utazipata. Ameziorodhesha al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala. Qala wa qawlu Ka'b radiyallahu anhu ala uhdi laka hadiyatan sami'tuha min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, je, nisikuzawadie zawadi ambayo nimeisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tazama hapa hii lugha iliyotumika hapa. Abdurrahman Khalid, jlis kama nas. Je, nisikupe zawadi? Sheikh Abdul Razzaq asema fihi 'idhamu inayati as-salaf rahimahumullah bi sunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa shiddati farahihim biha. Hapa yatuonyesha ukubwa wa kujishughulisha salaf, inaya kubwa waliokuwa nayo juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na furaha kubwa waliokuwa nayo kwa kusikia sunna ya Mtume sallam. Ilikuwa ni kama zawadi. Hadithi ya Mtume sallam kwa wao ilikuwa ni kama zawadi kubwa, kama vile leo mmoja wetu ampe mwenzake zawadi yoyote ile ambayo yeye afikiria zawadi ya ghali. Kwa wao ilikuwa hakuna zawadi nzuri kama mtu amfundishe mwenzake hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni jambo ambalo lawafurahisha sana kuliko chochote kile kingine. Bal kanu ya'udduna min nafais al-umuri wa thamin al-ashya, bali walikuwa wakilizingatia jambo la kupewa zawadi ya kufundishwa hadithi ya Mtume sallam ni katika vitu vya ghali sana, ni katika vitu ambavyo vina thamani sana kwa wao, thamani kubwa sana. وهي عندهم هدية ثمينة يفرحون بها ويسرون بسماعها, na kwa wao ilikuwa ni zawadi yenye thamani ambayo waifurahia na furaha huwapata kwa kuisikia hadithi ya nani? Ya Mtume sallam. Subhanallah, ni tukasonga mpaka tukaishi katika asri kuna watu wakasirika akiambiwa hadithi ya Mtume sallam, hii mntoapi? Hii sunna hii. Qala Rasul sallam, untoapi hadithi? Nyinyi mkono baba. Lakini kwa mfano yani ukamletea pakti ya mandi imepakiwa vizuri kabisa, Kuna nyama pale, kaambia hii mandi hakuna mfano wake. Shukran abal batn, aglak fi batnik, wewe akili yako yote kwenye tumbo. Ukipewa zawadi ya tumbo lako furahi kweli kweli, lakini zawadi ya moyo ya kukasirisha. Yani kuna watu wako hivyo, hakuna kitu cha mtia hasira kama akiona mtu amefanya jambo kisha akamthibitishia kuwa Mtume sallama hivi ndivyo alivyokuwa akifanya. Hakuna kitu kinachomudhi yeye, ataka asipate. Yani hawa kwa kuwa wao wazua wakaambiwa toa ushahidi hawana, basi atamani kila mtu asiye na ushahidi katika kile anachokifanya katika dini, sababu yeye hana ushahidi wa kile anachokifanya. Kwa hiyo atamani, yani hawa wana nasib, waliyadhu billah. Ukiangalia upande mwingine wa tabia za watu wa jahilia, watu wa jahilia katika tabia zao, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Na upande wa ahlul bid'ah si kufuru wao, yani watamani lau kama nyinyi mtazua katika dini kama walivyozua wao, ili muwe sawa, ili kesho ukimwambia umezua aseme na wewe pia unzua, basi sisi tunyamazie. Na ndio maana mtaona katika hoja ambazo wao zungumza mawahabi wasema wao wenyewe wazua bid'a. Sasa si wewe uache, wawache wazue. Usawa si kusema kuwa yule yuwafanya dhambi na mimi nafanya dhambi, kwa hivyo tunyamaziane jamaa, sababu sote tuko kwenye madhambi. Usawa ni kwa yule afanya dhambi, mimi nafanya dhambi, basi mimi niwache hii dhambi nisiwe kama yeye. Lakini mtawasikia wao bid'a ngapi wao wafanya, kumbe mwajua kuna bid'a wafanya, basi mziwache hizo zenu ili nyinyi muwe watu wa sunna khalis. Alhasil, hivi ndivyo walivyo watu wa jahiliya, kama vile walivyokuwa wale watu wa jahiliya, na wao pia yao ni hivyo hivyo, watamani lau kama na nyinyi mtazua, sababu kitu ambacho hawajaweza mpaka sasa kukipatiliza kwa ahli sunna as-salafiyin ni kitu chaitwa bid'a. Watatafuta mengine, oh, watukana watu wale wafanya nini, wale kazi yao hivi na hivi, lakini kitu ambacho chaitwa bid'a bado hawajakipata. Na siku yoyote mtu akifanya bid'a kweli akaambiwa bid'a, usidhanie kuwa ataikamata ile bid'a. Akijua bid'a ataiwacha, sababu yeye ni mtu afuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakuna zawadi nzuri kwa Muislamu kama zawadi ya ilmu. Mtu akakwambia kuwa Mtume sallam amesema kadha, wallahi hiyo ni zawadi kubwa sana, kubwa sana. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Dhalika lahu sallallahu alayhi wasallam min Allah ta'ala, ni kule kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mtume wake sallam mbele ya malaika wake, kule kumuomba Allah ndio swala ya nani? Ya malaika na waumini. Walmuradu talabu ziyadati la talabu asli as-salah. Na hapa kinachoombwa ni kuwa wamuomba Allah azidi kumswalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala sio kuwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aanze kumswalia mtume, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amswalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na malaika wake. Allah amsifu mtume wake sallam mbele ya malaika. Na hapa ndio utafahamu ile tuhma ambayo ahlul bid'ah katika hao watu wa tariqa wa makhurafi hao ambao huwapa ahlus sunna kuwa hawataki asifiwe Mtume sallam. Vipi asifiwe? Sisi sasa hivi tunazungumza nini? Lakini kile mnachokifanya nyinyi hupita mipaka, mpaka mkampa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ni makosa. Huwezi kusema kuwa Mtume sallama ajua ghaib. Hii sasa itakuwa umempandisha daraja nani? Ya Allah. Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami. Ukisema hivyo utakuwa umempa ilmu Mtume sallama ya kujua kilicho katika lawhul mahfudh ambayo nini? Ni ghaib. Hiyo ni ilmu ambayo anayo yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote mwingine mwenye ilmu. Na kile kilichoandikwa na kalamu anayekijua nani?
Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na Allah ndiye akatuambia qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hakuna anayejua ghaib mbinguni wala ardhini isipokuwa nani? Allah. Na akitaka atamjuza mtume katika mitume wake kwa kiasi kile ambacho kwa mfano kitathibitisha ukweli wa utume wake, ama kile ambacho kina maslaha na mtume wake alayhi salatu wasalam kukijua, Allah ndiye atamjuza, sio kwa yeye ajua ghaib, la, Allah atamjuza subhanahu wa ta'ala. Lakini nashangaa wallahi, wallahi mimi nimeshangaa sana. Siku moja nasikia kwenye hii TV ya kikhurafi Ihsan, ile TV huwa eneza ukhurafi, asema siku moja hapa tulizungumza katika Shamail, mkumbuka, tukasoma kuhusu ile ghulu iliyoko ndani ya Burda kwa maneno ya Sheikh Abdurrazzaq, tukasoma, mkumbuka vizuri sana, si kitambo, mwaka jana labda ama labda mwaka huu mwanzo mwanzo, kabla ya kitabu hiki, tukazungumzia swala hili. Wakafanya vipindi kama vinne hivi raddi kwa maneno ya Sheikh Abdurrazzaq ile tuliyozungumza. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile clip ilitembea, wakawa na wasiwasi kweli kweli, yani watu watajua kama kuna shirki kumbe ndani ya Burda, shirki akbar iko ndani ya Burda, shirkun akbar, mpaka ya kudai kuwa Mtume salama jua. Hii sasa ni ghulu, kupita mipaka sana. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ilikuwa wamfika paka pale tu kwenye Lauhul Mahfudh, nasema yule kijana aliyeletwa pale azungumza tena, maskini ajisikitisha. Asema nyinyi mwashtuka na hii, mtume ajua vilivyoko mbinguni na ardhini, ajua kila kitu, mpaka watakaoingia peponi wajua, motoni wajua, ajua kila kitu. Sasa mimi nauliza, kuna tofauti gani baina ya ilmu ya Allah na ya mtume alayhi salam? Tofauti iko wapi? Nyi mshamweka daraja moja na aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo amelikataza Mtume sallam, la tutruni kama atrat an-nasara al-masih ibn Maryam, msitupe mipaka kunisifu kama walivyotupa mipaka nani? Manasara kwa Isa alayhi salatu wassalam. Na hilo ndio lilowapelekea manasara kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam, ni ghuluu, kupita mipaka. Na hili Mtume sallama ametukataza. Kumbe bwana wao waitakidi si Lauhul Mahfudh tu, kuna mengine yajua nyinyi hata hamjui nyinyi. Isipokuwa alipokuja kuulizwa na Jibril, akhbirni ani saa, akasema mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, yule anayeulizwa na anayeuliza hajui. Unaona, subhanallah, ajua kila kitu kilichoko mbinguni na ardhini Mtume sallam, lakini isipokuwa wale wanafiki baadhi yao walio Madina walikuwa hawajui. Wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah amwambia Mtume sallam, wewe huwajui, sisi tuwajua. Sasa vipi ajua kila kitu? Ikiwa Mtume sallam ajua kila kilichoko mbinguni na ardhini, mbona wale watakaozuiliwa kwenye haudh atauliza Mtume sallam, la ashabi, fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui walichokizua baada ya kuondoka. Kuna watu wamezua mpaka wakasema wewe wajua walioko mbinguni na ardhini, hawa wako pia. Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui hawa walizua nini baada ya wewe kuondoka, wamezua mambo hawa. Oh, kumbe alikuwa hajui. Si hadithi kwa wazi. Na ndugu yake Isa alayhi salatu wassalam, ndugu yake Mtume Muhammad sallam, aulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia Allah subhanahu wa ta'ala na kumjibu, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Bali akanasibisha ilmu, innaka anta allamul ghuyub, wewe ndiye mjuzi wa yale yaliyofichika. Allamul ghuyub ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote mwingine. Alhasil, wataka aya ngapi wewe utazitaja katika masala haya ambazo ziko wazi Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu katika sifa yake kuwa ni alimul ghaibi washahada. Wataka zaidi ya hapa nini wewe ili ufahamu kuwa hii ilmu ya ghaib ni hasa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yoyote mwingine. Lakini kumbe tuishi na watu itikadi zao chafu. Sasa hizi itikadi zao hizi ndio maana mimi sishtuki sana nikisikia mkhurafi ankuwa Shia. Huwa hata sishtuki. Kwani hawa mashia wote walioko sahi hapa walikuwa nani? Hapa hakukuwa na ushia. Hebu niambieni mshia mmoja hakuwa khurafi hapa. Mmoja katika hao watu wazima eti anzaliwa kutoka mdogo ni mshia. Nionyesheni mmoja. Hawa mashia wote ambao leo utasumbuliwa na fujo fujo lao hawa vishia viliojaa huku, ukiangalia asili yao makhurafi tu. Kwa nini? Kwa sababu itikadi zao haziko mbali. Ikiwa wale wasema Ali ibn Abi Talib wajua ghaib, bali aima wao wajua ghaib, wajua yatakayotokea kesho, wajua kila kitu. Wakati Mtume Muhammad sallam aambiwa atangaze wazi kama ilivyo katika suratul An'am, qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaib. Wataka nini tena zaidi? Wala a'lamu al-ghaib wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Allahu akbar. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Wallahi hakuna baada ya haki isipokuwa upotofu. Hebu waulize, ukimsomea hii aya suratul An'am ambao Mtume sallam ambiwa na Allah, qul, sema, la aqulu lakum indi khazainullah, siwaambieni kwa mimi nina khazina za Allah, mimi ndio ninaitoa riziki, la wala a'lamu al-ghaiba, wala sijui ghaib. Busiri asema min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Allah amwambia la wala a'lamu al-ghaiba, mimi sijui ghaib, ajua vilivyomo mbinguni na ardhini. Wala a'lamu al-ghaiba. Ya akhi, Qur'an yasema hivi. Qur'an yasema hivi, mimi nasema hivi. Hawa hata ukiwaambia je, nikupe zawadi wewe ya aya ya Qur'ani, nenda kaihifadhi aya suratul An'am itakusaidia. Wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak, wala siwaambii mimi malaika, mimi binadamu kama ninyi. In attabi'u illa ma yuha ilayhi. Lakini hata ukazisoma hizi, wama tughni al-ayat wan-nudhur, wala haziwasaidii chochote. Unajua, ukawaletea aya zote za Qur'an zazungumza hivi na hadithi za Mtume, kama mtu hataki basi amejifunga yeye abakie katika ule upotofu aliokuwa nao. Na hii ni shirkun akbar. Itikadi kama hii ni kuwa wamshirikisha wazi wazi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika ilmu al-ghaib wako sawa. Wallahu almusta'an. Almuhim, tulikuwa tuzungumzia hapa kuhusu nini maana ya Allah kumswalia mtume sallam na nini maana ya malaika na waumini kumswalia mtume sallam. ومعنى قوله اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، البركة النماء والزيادة. بركة النماء ككوة نكزيدي. والتبريك الدعاء بذلك. التبريك نكون kumuombea mtu dua, yani Allah amzidishie juu ya kile alichokuwa nacho. Yaqulu barakahu Allah wa baraka fihi wa baraka alayhi wa baraka lahu, zote hizi ni dua umwombea mtu kuwa Allah amzidishie. Fahuwa du'aun yatadhammanu i'ta'ahu sallallahu alayhi wasallam min alkhairi wa idamatahu lahu wa mudha'afatahu lahu wa ziyadatahu. Kwa hii ni dua ambayo ndani yake ni kuwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtume sallama katika khairi, kadhalika idumu ile khairi kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bali na alipwe maradufu na ziada katika ile khairi aliyokuwa nayo.
ثم إن المسلم له بعد ذلك أن يتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو به إلى أن يسلم. Kisha baada ya kumswalia Mtume sallam, ni juu ya Muislamu kuchagua dua yoyote anayopenda awe atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapotoa salamu. Baada ya kumswalia Mtume sallam, omba dua. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع أنواع من الأدعية سيكون الحديث الآتي عنها إن شاء الله. Sasa zimethubutu adhiya nyingi kutoka kwa Mtume sallam katika hii sehemu, na hapa mbele ataanza kuzungumzia zile dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizokuwa akiomba baada ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi.